Alichokifanya Feisal Salum ni ule ni utovu wa nidhamu kwa 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza hajaiheshimu wadhamini wakuu ambao ni CRDB benki, hajawatendea haki. Jambo la pili, pia ameidharau timu yake ya Azam FC ambayo ndo waajili wake. Hivi inawezekana vipi unashindwa kuungana na wachezaji wenzako kwenda kuvaa medali? Ile ni haki, au tuseme kwa upande mwingine ni lazima. Hivi kwa nini basi hata viongozi wa Azam basi wasingeshiriki katika zoezi hilo, wana yeye wachezaji tuondokeni, lakini wameshiriki kuvaa medali. Na hii atambue kwamba hata kama lile kombe wangeshinda wao, maanake wangetufunga kwa matuta, wangetufunga dakika 90, wakachukua wao lile kombe, kwa maana lazima pia wachezaji wa Yanga wangefanyaje? Wangevaa medali wote. Kama kuna wachezaji, kama kuna viongozi, benchi la ufundi, wote wangevaa medali. Lakini yeye anajiona nani? Anajiona nani? Kwa hiyo kwa hili mimi naona shirikisho au tuseme walezi wetu wa mpira wa nchi hii ambao ni TFF na bodi ya ligi waliangalia hili kwa mapana, na ikiwezekana wamchukulie adhabu kali sana. Sio adhabu tu kwamba sio adhabu, yani kwamba adhabu, kwa sababu huu ni utovu wa nidhamu, ndugu mwandishi.
Utovu wa nidhamu kivipi, Kibesha?
Utovu wa nidhamu, cha kwanza yupo kwao Zanzibar, unajua kule ni kwao. Yani kule inabidi kwanza nidhamu yake kwake binafsi aionyeshe, wazazi wake wapo kule, baba zake, mama zake, wajomba zake, marafiki, kila kitu. Hivi anafundisha nini? Kama yeye kweli anajiona mchezaji mkubwa kwamba ana perform vizuri na atamani afanye makubwa katika nchi na ikiwezekana aende nje ya nchi akacheze mpira wa kulipwa, lakini mwisho wa siku kwamba kitu kidogo kama hichi kuonyesha tu hata nidhamu, hekima inakushinda. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwamba moja kwa moja mimi sitaki kupepesa macho kwamba alichokifanya Feisal sio sawa, na sisi kama wapenda soka tunakilani na tunakipinga sana.
Hapo unazungumza kwamba alichokifanya Feitoto ni kwamba watu wa Yanga kama wanamsakama sana, yaani maneno yamekuwa mengi, hawampi furaha kijana wa watu tokea alivyoondoka katika timu ya Young Africans. Imekuwa wananchi kama bado mna kisirani kwa Feitoto. Kwa na yeye pia inaelezwa ya kwamba ameona kama dhihaki akivaa medali kutoka kwa mashabiki na watu wa Yanga itakuwa kubwa, na ndio maana pia akaamua kuondoka asivae medali kujumuika na wenzake.
Unajua jambo la kwanza kabisa ndugu mwandishi, swala la Feisal na mashabiki wa Yanga sasa hivi lishakuwa kama ni la kawaida au lishakuwa ni kama ni bifu endelevu. Na bifu endelevu hii sometimes naweza kusema kwamba anaitaka yeye mwenyewe au aliitaka hapo kabla yeye mwenyewe. Ikumbukwe kwamba hapo awali inaonekana kabisa jinsi alivyoondoka Yanga hakuondoka vizuri. Kwa hiyo mashabiki wengi, mafansi wa Yanga hawakufurahishwa, nikiwemo mpaka na mimi, kwa sababu mimi hapa nazungumza pia ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama hasa. Kwa hiyo kitendo alichokifanya kile ikaonyesha kwamba hisia zikatuinua hisia, tukaonyesha kwamba tukakemea kwamba anachokifanya sio sawa, lakini hakugeuka nyuma, akatekeleza kile alichokifanya, akaenda Azam na mpaka leo anatumia kia kule.
Kwani kuondoka katika klabu ya Young Africans ni kitendo ambacho ni lazima popote ambapo Feitoto anaenda muonyeshe kwamba mna hasira naye, yaani kuonyesha kwamba mna chuki naye.
Sikiliza basi. Na ndio maana nikatanguliza mwanzo kwamba hekima ni kitu kidogo sana. Mimi leo ile nikikuudhi kidogo ukanijia juu nikisema kaka samani, ile samani ina maana kubwa sana ambayo watu hawaelewi. Kwa hiyo kitu ambacho alitaka akifanye pale, kile ambacho ni hekima, ni kuonyesha hekima kwamba Yanga ni kama wazazi wangu, inabidi nionyeshe hekima kidogo, yani kwamba angalau basi nionyeshe ule moyo kwamba bwana niondoke vizuri. Haikuwa vibaya na sio dhambi kuondoka. Wachezaji wangapi wameondoka? Sio Yanga tu, timu zote duniani ipo hivyo, na wachezaji ni nafukua, lakini ile hekima ile kutaka kuonyesha kwamba basi hata niagwe kutokana na heshima tuliyompa sisi. Lakini anyway,
Lakini hiyo hekima unaizungumzia alionyesha kwenye mchezo ambao mlikutana nao katika mchezo wa ligi ya NBC katika dimba la Mkapa, baada ya kuwafunga watu waliona Feisal kile alichokifanya kwa mashabiki wa Yanga, lakini watu wa Yanga mnaonekana kama bado mnamuandama.
hapana.
Alionyesha hekima katika mchezo ambao Azam waliwafunga kwa Mkapa,
Hapana, hapana. Unajua Feisal ana kitu kimoja, unafiki. Unafiki kwa maana alitufunga goli katika hiyo mechi ambayo tunazungumza. Baada ya kufunga goli akaonyesha kuomba radhi. Jamani mashabiki, naombeni radhi kwa ishara, au sio?
kwa Mkapa hapo.
Kwa Mkapa. Kwenda akatoka pale baadaye ametulia zake Chamanzi, kashakunywa za mkola zake, akaanza kuposti vijembe mtandaoni. Oh, Mimi ndo nini? Bonge la goli. Yaani akaongea vitu kibao. Sasa tukajiuliza kwa maana ile thamani, na mimi nilikuwepo karibu yake kabisa, nikamwambia sawa, mpaka makofi nilimpigia. Kutoka pale kaenda kule Chamazi kanywa juisi zao za Azam Cola, sijui Azam Mwende, basi kaanza kuropoka maneno ambayo sio mazuri kwenye Instagram yake, page official yake, akaanza kuongea mbovu. Basi na mashabiki wa Yanga kama unavyokuwa tena binadamu, wakaanza kurusha vijembe kule. Kwa bifu ikawa inaendeleza. Sasa hii ya juzi pia tena mashabiki wa Yanga ilikuwa ni kawaida ya kila mchezaji wa Azam FC. Sakata ya juzi ilivyoanzia, kila shabiki, kila mchezaji wa Azam FC anapoenda kupiga ile penalty anazomewa, akose akose. Kwa hata Feisal alipofikia zamu yake alizomewa. Wewe sasa yeye akaona kumbe bifu linaendelea. Ndio maana alipofunga akasema nyinyi wajinga, nyinyi wajinga wote huko mnatia tekele.
Sasa mlikuwa mnamzomea nini kama sio kumwandama?
Mbavu. Sisi tulikuwa tumzomee yeye, sisi tunasomea ili wafanye vibaya wachezaji wote, sio yeye peke yake. Kila mchezaji wa Azam FC alipoenda kupiga penalti, kama ulifuata ule mchezo, tulikuwa tunamzomea. Kila mchezaji tulikuwa tunamzomea mpaka ilipofika zamu yake pia alizomewa, lakini yeye akachukulia kwamba ile ni bifu, kwamba yeye baina yeye na sisi mashabiki wa Yanga, kitu ambacho sio sawa. Umeelewa? Sasa penalti penalti yenyewe aliyopiga ni ya hovyo. Haya basi, kapiga penalti ameshinda. Haya, ameenda wapi? Wamechukua kombe? Wamechukua kombe? Hawajachukua kombe. Anatutazamia, anasema nyinyi wajinga. Oh, nyinyi wote huko. Kimya kimya. Basi leo sisi tukaweka moyoni. Mungu sasa Asumani na malipo hapa hapa duniani. Mwisho wa siku sisi bwana tukashinda kwa mikwaju ya penalti, hatimaye tukachukua kombe. Basi ngoja tukutulize. Aibu yote anakimbia. Ndio na kitu ambacho hiki ambacho mimi kinanikera au kinachokizungumzia hapa kwamba haya huko kote sawa, lakini pia kitendo alichokifanya kukimbia kuvaa medali, hiki kitendo sio cha kufumbia macho ndugu mwandishi. Yote tisa yote kumi. Kitendo hichi alichokifanya Feisal Salum cha kutokwenda kuvaa medali na wachezaji wenzake. Hichi kitendo yani tangia mimi nimeanza kujua mpira sijai kuona anakifanya mchezaji yoyote duniani. Ndio kwanza nimekuona kwa Feisal Salum. Na hii TFF wakilikalia kimya, basi moja kwa moja mimi naona kama Feisal Salum anaogopwa. Ya, amini kabisa.
Kivipi?
Kwa sababu yani hichi alichokifanya sio sawa na utofu wa nidhamu, na ikumbuke kwamba mpira ni kitu ambacho wanafundisha sana nidhamu. Yani cha kwanza mpira iliyofanikiwa nidhamu, lakini ameonyesha utofu wa nidhamu wa hali ya juu mbele ya rais wa TFF. Wallace Karia yuko pale. Mwenyekiti wa bodi ya ligi wako pale, maofisa mpaka rais mstaafu nani Dr. Shein yuko pale. Wazazi wake, ndugu zake, familia zake. Yaani ukiacha kwamba kuna rais si engineer si wachezaji wa Yanga na nini. Alafu uzuri kabisa ni kwamba wachezaji wa Yanga wote hata kabla mpira hujaanza kumda kupeana mikono walimsalimia, yani kwa bashasha kubwa sana, wakafurahia nao sana. Sana shangaa kwa nini anakuwa hivi Feisal. Kwa hiyo mimi kwa naomba yani kama inawezekana ni huyu Feisal apigwe rungu, ifundishe kwake na kwa wachezaji wengine ambao yaani binafsi mimi nataka adhibiwe kwa sababu kuna vitu vya kufanya wewe kweli amekosea, lakini kanuia kabisa.
Unataka adhibiwe.
Kwa nini usichukue medali? Kwa nini usivae medali? Bifu la Yanga na masuala yale hausiani pale. Kwanza unamsusia heshima mdhamini mkuu CRDB Benki, unawashushia heshima timu yako ya Azam FC, viongozi na wachezaji wenzako na wadharau, unashushia heshima TFF. Kwa rais yuko pale kweli. Hii sijai kuona, sio Tanzania tu, duniani sijai kuona, ndo kwanza kwa Feisal Salum. Sisi mbona tulivaa medali kule katika kombe la shirikisho mwaka jana kule tu wanachukua michuano ya kimataifa. Mbona tulivaa medali? Wachezaji wote walivaa medali. Yeye kwa nini asivae? Yeye nani katika nchi?
Juzi alikuwa anahojiwa akaulizwa kwamba bado una mapenzi na Yanga, akasema hapana. Alivyoulizwa Simba akacheka akatabasamu. Watu wanakuambia Feitoto sasa hivi mapenzi na Yanga ameshahama kabisa. Na wanakuambia kwamba huenda sasa hivi moyo wake umehamia Msimbazi. Mapenzi.
Yaani sisi unajua hizi ni tamaa tu. Hizi ni tamaa. Na kujua kwamba ni tamaa au unataka kujua kwamba hicho alichokifanya ni kama anajichekesha mwenyewe, kwa sababu kumbuke sisi tushaye kucheza mechi kubwa Tukakosa ubingwa, Feisal tunaye, akalia anadondosha mpaka chozi. Na sio mechi, tunakumbuka mechi ya ligi kuu ambayo tulitarajia kabisa kwamba hii mechi tunashinda tukatoka sare, alikosa magoli mengi sana, alitoa mpaka machozi Feisal kwa Mkapa. Umeelewa? Lakini juzi amekosa kombe, amelia Feisal, hajaonyesha hata sura kidogo ya kuonyesha, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunajua Feisal ni Yanga. Yaani huko kote sasa hivi ni sama, yani kama ndo sawa watu wanasema kwamba Waswahili wanasema anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe.
Ni Yanga, yeye mwenyewe alikwambia kwamba wewe unasema ni Yanga. Kia alisema kwamba hawezi kurudi Yanga mpaka Engineer Hersi aondoke, kwa sababu ndio mgomvi wake ndani ya Yanga.
Hizo ni ndoto za mchana, na kama ni hivyo sisi hatumtaki yeye. Yaani hata engineer akiondoka sisi hatumtaki. Sio mpaka tu engineer akiondoka, yani aondoke abaki. Yani Feisal kwa sasa hivi kwa sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga hatumtaki. Na kiongozi yoyote mwaka wowote atakayesema kwamba Feisal Salum anarudi katika hii timu, yani kama yupo kwenye nyadhifa yoyote, muda huo anaachishwa kazi.
Ha?
Ndio unajua kwamba Yanga ina nguvu kiasi gani. Yani muda huo huo ndio nakwambia ndugu mwandishi, muda wowote, yani kiongozi yoyote kwa mwaka wowote atakayemrudisha Feisal Salum tena Yanga, yani yoyote, yani hapo unaelewa maana kiongozi yoyote haijaisha ana madaraka gani, akisema anamrudisha Feisal basi hiyo nyadhifa yake inatenguka na atakuwa hana kazi kabisa na atauchukia mpira katika maisha yake yote.
Maneno hayo, maneno.